Karibu kwenye huduma ya Reality of Christ ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando kwa mafundisho ya neno la Mungu
Na ukiangalia vizuri Biblia yako, mlango wa kwanza, Mungu anatoa mamlaka juu ya vitu vilivyoko duniani.
na maombezi kila siku ya Jumatatu saa 12 jioni na siku ya Jumatano maombezi ya mmoja mmoja kuanzia saa 12 jioni. Siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 hadi saa 12. Tumemwona Mungu akiponya, akifungua na kufanya makubwa kwenye maisha ya watu. Karibuni sana. Mahali ni Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0657173322. Pia unaweza ukatembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter na YouTube kwa jina la Reality of Christ Ministry.
Haya, mifupa mikavu kutoka kwake Christina Shusho na tusogeza tena kuendelea kujifunza zaidi na zaidi. Hii ni Chomoza ya Clouds TV. Kama umefungua TV yako, karibu sana. Tunaanzaga saa 12 asubuhi mpaka pale inapotimu saa 4 kamili za asubuhi tunakuwa tunaondoka hapa, na tuko mahali hapo kwa ajili ya kukupa tumaini jipya kwenye maisha yako. Ndivyo ambavyo tuko naye tena mtumishi wa Mungu mwingine Sunbella, ambaye yeye yuko hapa tena kwa ajili ya kutufundisha na kutupa chakula cha kiroho. Kama unaangalia TV umechagua fungu lililo jema, Clouds TV. Karibu sana. Karibu sana Sunbella.
Asante sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine tena, Jumapili nyingine, na nilifarijika sana.
Yes.
Alhamisi nilikuwa naona watu mmoja mmoja.
Ndio.
Kwa wakati mwingine unahitaji sana kupata feedback ili ujue impact ya kitu ambacho unakifanya. Alhamisi nilifanikiwa kuattend, watu waliofanikiwa kupewa appointment walikuwa karibu 45.
Ndio.
Na kwa kweli yani hao ndio ile appointment ambazo kwamba mtumishi ataweza kuattend, zingine zinaweza zikasogezwa mbele.
Na hao ni waliweka hivyo. Sio kwamba idadi ilikuwa kubwa.
Lakini ukiwasikiliza ni watu ambao wamesikiliza somo na wameelewa, alafu wamejua changamoto walizonazo. Kama kuna kesi ambayo ilinigusa sana, kuna dada alikuja amesikiliza kipindi na yeye ni wa dini ile nyingine. Kwa anasema kila siku asubuhi lazima afuatilie Chomoza. Kwa akifika, kwa sababu haendagi kanisani, lakini anapenda mambo na mume wake hawezi kumruhusu, lakini akikaa kwenye Chomoza hamna anayemkatalia. Kwa alivyoona namba akachukua akatuma. Anasema yeye alikuwa anapata changamoto akibeba ujauzito, akienda kujifungua, siku anayojifungua mtoto anafariki. Kwa akawa ameshapoteza watoto watatu mfululizo, kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa siku hiyo anakuja ana mimba ya miezi 7. Alafu dokta akamwambia humo ndani kuna mapacha. Kwa hiyo anachosema, kutokana na jinsi ambavyo tumejifunza, ninajua kabisa kuna nguvu inayofanya nipoteze mimi hawa watoto. Na mimi hapa sitaki kupoteza hawa watoto. Kwa nataka msaada, anafanya nini ili nizae hawa watoto mapacha?
Hatari.
Hatari sana. Piga kichwa pale. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Na ni kweli alichokuwa anafikiria ndicho kilichokuwa. Zilikuwa ni nguvu za giza ndo zinazoharibu hawa watoto. Kwa hiyo tukamwombea pale, tukachukua namba yake, tunazidi kupata update. Kwa hiyo tunatamani sana siku moja baada ya miezi 9 tuone wale mapacha wakiwa halisi.
Wale mapacha wako wale.
Huwa lazima tupate ushuhuda wake.
Ayo hiyo testimony kabisa ise.
Kwa hiyo watu wengi sana sana wamekuja wakielezea namna ambavyo wanasikiliza kipindi na namna ambavyo kimewasaidia kuwa msaada. Niseme kabla sijaingia kwa somo, baba mmoja akafika tu ofisini akaniambia, mtumishi, mimi naishi na simba ndani. Nikamwambia sasa inakuwaje unaruhusiwa kukaa na mnyama? Akaniambia sio mnyama, mke wangu. Akaniambia mke wangu ana hasira isivyokuwa kawaida, lakini wakati najifunza na hakuna kitu kinaenda kwenye nyumba yao. Wakifungua biashara inakufa kila wanachokifanya. Akaniambia kitu ambacho nimeamua kuja, nimekuja tu ili tuweze kumwombea. Alikuwa anaamini mke wake ana shida, lakini tunaomba na yeye, kumbe shida iko kwake. Kwa pia akafunguliwa, kwa sasa hivi tumeweka appointment pia na mke wake ili aje aweze kufunguliwa. Kwa kazi yetu ni njema sana.
Okay, maliza.
Yani ni ibada kamili. Na nimegundua kabisa kuna watu wanakaa, wanasikiliza, Mungu anawasaidia, wanavuka.
Na wanafuatilia.
Kwa kazi yetu ni njema sana.
Sisi tuna kila sababu ya kukushukuru. Kabla ya kuanza kwenye somo, sisi kama Chomoza tuna kila sababu ya kushukuru. Naomba nirudishe shukrani hizi kwa Samuel Sasali. Mimi kama kiranja humu ndani nirudishe salamu hizi kwa Samuel Sasali ili aseme kwa ukubwa wake jinsi ambavyo moyo wetu umebarikiwa juu yetu ya kutupa kile kibali pale.
Mara nyingi sana watu nadhani walioko majumbani ndio huwa wanajifunza.
Lakini mimi katika somo ambalo kiukweli pastor nilitoka hapa nikaenda nikaandika notes, na lile somo ambalo ulifundisha hapa, namna ya kuyatimiza maono, establishment of ideas of business, nilienda nikaandika. Na katika vitu ambavyo niliandika na practically nimeanza kuviona ni namna ambavyo unaweza kuwa na maono ukatengeneza ule mlango kuweza kuaccommodate watu wengine. Vision ya Chomoza wakati inaanza, tulianza na Bwana Jimmy tukiwa kwenye sebule tu, tulikuwa tumevaa viboxer na singlet.
Ni kweli, sio uongo.
Na tulipokuwa tunatengeneza hii idea, tulikuwa tunaiona ukubwa lakini hatujui inaendaje. Lakini hii milango ambayo tunaitengeneza tuna accommodate imetufikisha hapa tulipofika leo, watu wengine wanafunguliwa. Na kwa niaba ya timu Chomoza tunashukuru. Juzi tulipa nafasi ya kwenda kufanya maombi pale kanisani. Kwa wakati mwingine location inachangia sana presence. Mimi naamini hivyo. Ndio maana unaweza kukuta mtu akikaa kwenye maeneo ambayo yana utulivu, concentration inakuwa ndogo. Ukienda sehemu ambayo ina concentration pia, afu kuna presence, mambo yanakuwa yanatiririka. Tunashukuru kutupa venue, na baada ya shukrani hizi sasa nilete ombi lingine rasmi. Tutakapokuwa na mambo yetu mengine mengine, basi moyo wako usisite kuambatana na baraka hizi za kwetu pamoja na wewe. Tunaamini katika divine connection, na kata vile mimi unamwamini Mungu sana, naambiaga tu sijakutana na Mote leo, sijakutana na G leo, sijakutana na Bella leo. Tulikutana zamani sana huko, katika mtu afanya shughuli zake zingine, lakini Mungu alikuwa anatukutanisha huko kwa ajili ya merikebu hii.
Amen.
Kwa hiyo huwa naamini sana kwa sababu tu kuna divine ideas, amini elewaga kabisa sana pale.
Amen.
Kwa baada ya kusema, naomba tukuwasilisha shukrani pamoja na ile ombi letu la msingi.
Karibu, karibu mtumishi.
Amina, amina. Pasali akiona opportunity anaitumia vizuri.
Sana.
Leo tunaenda kujifunza na naanza kuanza series nyingine mpya. Nimeipa title matatizo ya mila na desturi katika maisha ya Mkristo.
Hatari.
Matatizo ya mila na desturi katika maisha ya Mkristo. Ukikaa kwa makini utagundua kuna familia ambazo familia yote waga inafanikiwa. Yaani ukiangalia kama familia na watoto 6, baba akitambulisha kila mtoto kafanikiwa. Bwana huyu engineer, huyu nani, huyu nani, huyu nani. Na sio tu familia, ukitoka tu hata nje ya hiyo familia, yani babake mdogo, shangazi, yani ni watu ambao wanafanikiwa. Lakini kuna familia ambazo yani hauwezi kukuta mtu aliyefanikiwa kwenye zile familia. Na haimaanishi hawajitahidi, hawamaanishi hawapambani, lakini kuna namna tu hawavuki. Yaani ukiangalia tu unaona kuna poverty kwenye ile familia, kuna roho ya umaskini kabisa. Chochote wanachokifanya na hakitoki. Na hii sio kwenye level ya mtu mmoja, unakuta inatokea kwenye level ya familia. Sasa leo ndo nataka tujifunze nini ambacho waga kinatokea.
Matatizo ya nini?
Matatizo ya mila na desturi katika maisha ya Mkristo. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine tunafanya alafu vinakuja kutuletea madhara. Sasa leo tunataka tujifunze kwa undani zaidi kama msingi leo, alafu kwa mbele tutaendelea. Tusoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo
Mlango wa 11 mstari wa 31 mpaka 32.
11.
Unaweza kunisomea sasa.
Tera akamtwaa Abrahamu mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanaye na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo wakaenda nchi ya Kanaani,
Waende.
waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani.
Ukisoma mstari kuna vitu utashangaa sana. Tera alikuwa ni babake na Ibrahim. Na Biblia inatuweka wazi kwamba Tera alikuwa na safari, na safari aliyokuwa anaienda alikuwa anaenda Kanaani. Akachukua ndugu zake wote, alafu akaanza kwenda safari yake ya Kanaani. Tukumbuke kabisa Biblia inasema alipokuwa anaenda alikuwa ni Kanaani. Lakini akiwa safarini, badala ya kwenda Kanaani akafika sehemu inaitwa Harani, akakaa hapo. Alafu ukisoma mstari wa mbele paka anakufa. Alikufa hapo Harani. Sasa tunajiuliza, mbona Tera wakati unaanza safari Ulikuwa unaenda Kanani? Kitu gani kimekufanya maisha yako yote yasikufikishe Kanani, yafike Harani? Na ukisoma hizi location, hii location ya Kanani alipokuwa anaenda, tunajua kabisa ni nchi ambayo ilikuwa na maziwa na asali, ni nchi ambayo ni ya mafanikio. Kwa sasa hivi tunaweza kusema ni kama alikuwa anatoka sehemu ya umaskini anaenda kwenye sehemu ya mafanikio. Sawa, maanake ndo maana ya Kanani. Lakini anaondoka kwenye ile nchi aliyokuwepo, anabeba na ndugu zake wote. Akishawabeba, badala ya kuenda Kanani, anafika sehemu, kabla ya kufika Kanani anasimama. Kwa mfano halisi ni sawa na Jimmy, unatoka Ubungo, tutakusindikiza pale Ubungo, unaniambia bwana Sunbella anaenda Dodoma. Tunaambia bwana tutakutakia maisha mema kwenda Dodoma. Alafu unafika pale Morogoro unashuka na familia. Alafu unaanza kuishi pale Morogoro. Alafu labda ushuke, unakula kidogo au unakaa siku moja kwa sababu ya uchovu, alafu unaondoka unaenda Dodoma. Lakini tunapata habari kwamba Jimmy toka ameshuka Dodoma mpaka amefia Dodoma. Mpaka amefia yuko Morogoro, hajawahi kufika Dodoma.
Vya Morogoro, Dodoma.
Ndicho kitu ambacho kilitokea kwa huyu mzee. Huyu mzee alikuwa na safari na alishakuwa ameaga, na Biblia inatuonyesha kabisa kwamba destiny yake, mwisho wake anapoendea ilikuwa ni hilo eneo ambalo linaitwa Kanani. Lakini yeye akatoka akaenda mpaka Harani, akafika akakaa Harani. Lakini pia Biblia imekuwa wazi, ukiangalia utaona Biblia inachambua kwamba aliwabeba wakwe zake, aliwabeba ndugu zake, binamu zake, alimbeba mtoto wake ambaye ni Ibrahimu. Wote alivyowabeba alikuja nao mpaka Harani. Kwenye maisha ambayo tunaishi, baba na mama ndo huwa wana nafasi watoto wanakaa wapi. Kwa mfano, kama baba anafanya kazi akipata uhamisho Morogoro na nyinyi ni watoto wadogo, mnaenda Morogoro. Akipata nafasi ya kwenda sijui Bukoba, mnanyanyuka mnaenda Bukoba. Kwa hiyo watoto na ndugu wote wa mzee Tera walikuwa wanamtegemea Tera. Tera atakapowapeleka ndipo atakapokuwa wanaenda. Sasa ona kusudi la Mungu wao wafike Kanani. Lakini mzee Tera hawafikishi Kanani, anawafikisha sehemu inaitwa Harani. Sio, umenielewa hapo? Sasa kwenye maisha kuna watu ambao na kuna familia ambazo ukiangalia familia yako utagundua kwamba haijafika Kanani. Na si tu level ya mtu mmoja, utakuja kugundua ni familia nzima. Ni familia nzima, yani ni tatizo la familia. Kuna kipindi tulikuwa tunakaa na Manga ile njia ya Oysterbay. Kuna mtoto mmoja alikuwa anakaa karibu na kwetu kule. Sasa siku tumekaa tukasikia sherehe, madebe yanapigwa na nini, wanashangilia. Nikamuuliza mdogo wangu nini, wakasema yule dada unafahamu anaitwa Frank, ambaye akasema amefanikiwa kumaliza form 4. Akaniambia ukoo wao wote hamna aliyevuka la 7. Kwa yani yeye ndo kafika form 4. Kwa ni sherehe kubwa. You can imagine. Kwa manake nini? Manake familia nzima kuna sehemu imekalishwa. Familia nzima kuna sehemu imekaa, haiwezi kuvuka zaidi ya hilo eneo. Na kwenye maisha ya kawaida ukiangalia, mpenzi mtazamaji, maisha ambao unapitia, ukikaa kama sio wewe, ila kuna familia ukiziangalia utagundua kuna hilo tatizo. Kuna familia ambazo wa mabinti hawaolewi bila kuzaa. Na sio tatizo la mtu mmoja. Ikitokea mmoja tunaweza kusema bahati mbaya. Lakini labda familia ina wadada watano, lakini wadada wote watano sawa wanaolewa, lakini kabla ya kuolewa wanazaa nyumbani.
Afu ndo tutapiga step.
Kwa nini wazae nyumbani kwanza afu ndo olewe? Na kwa nini iwe ni sehemu ya familia? Maanake katika ulimwengu wa roho hawa watu kuna sehemu hapo. Na kuna wengine hawaolewi kabisa. Wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kama shule wamesoma, kama kazi wanazo nzuri, lakini hawaolewi. Na ukiwauliza watakwambia hili tatizo liko kwetu. Kwetu kuna tatizo. Hivi unajua siku moja alikuja kaka mmoja, sijawahi kukutana na hiyo kesi. Ana miaka 42. Kaja na gari yake nzuri kabisa Harrier. Ananiambia, mtumishi, naomba nisaidie nioe. Sasa unajua tu mara nyingi tunadili na wanawake. Ananiambia, mtumishi, huwezi amini, mimi nikifikiria kuoa, yani tutafanya kila kitu, ila nikianza kufikiria tu kupeleka mahari, upendo kwa mtu unakatika.
Kwa upendo unakatika kabisa, naogopa kuingia naye kwenye ndoa, inabidi nirudi nyuma. Nirudi nyuma, naanzisha uhusiano mwingine. Akaniambia sasa hivi na miaka hii 42. Nina kila kitu, lakini kuoa siwezi. Hiyo kesi sio rahisi kuikuta kwa mwanaume. Ni rahisi sana kuikuta kwa mwanamke. Nikajaribu kutrace kwao vipi? Kwao hamna leo ila wana watoto. Kwa hiyo unaona sasa wewe unataka kufika Kanani wakati babako amekuweka Harani. Unavukaje kwenda Kanani? Ngoma lazima hapa kuna vitu lazima vishughulikiwe ili uweze kuchomoka. Sasa ndivyo ambavyo hayo maisha ambayo tunayapitia sasa hivi. Kuna changamoto ambazo ziko kwenye level ya familia. Kuna familia hazisogei. Kuna familia hazisogei. Kuna familia ambazo ni matajiri na kuna familia ambazo hizo familia kabisa ni maskini. Lakini sio tu kwenye level ya utajiri na umaskini, lakini unaweza kukuta pia kuna familia nzima ina struggle kwenye magonjwa fulani. Na ukiuliza hiyo wanakuambia hii ni ya kwetu. Na wanaweza wakatrace. Wanakuambia unajua ilianzia kwa babu yako, eh. Kwa hiyo usishangae ukiona hichi kifafa chako wala sio cha kwako. Kuna babu yako, babu yako alikipasisha kwa babu yako, babu yako akakufisha kwa baba yako, baba yako alafu ndio wewe.
Kifafa cha ukoo.
Kifafa cha ukoo hicho wanakiita kifafa cha ukoo. Sawa, biologically mnaweza mkawa mna evidence na nini, lakini spiritual sisi tunajua kuna shida. Sawa, kuna shida ambao na kuna sababu ambazo zinapelekea mpaka hicho kifafa kiwepo ndani ya ukoo. Kwa sababu sisi tunaamini mtu ambaye anamfahamu Mungu lazima ishie kwake, kwamba kama kuna wengine wamekipata, kwa mimi hicho ni mwisho. Sasa tunaona mzee Tera alisababisha matatizo si tu kwake ila pia kwa Ibrahimu. Kwa kuna maisha ambayo Ibrahimu alikuwa anaishi ambayo chanzo chake cha hayo maisha ya kuishi Harani hakikuwa yeye. Lakini kwa sababu juu yake kuna Tera, na Tera ndo aliyefanya maamuzi, yale maamuzi yakamwathiri na yeye Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu akajishangaa anaishi Tera, amekaa hupo Tera, lakini si kwa sababu yake yeye. Na watu wengi ambao wanapitia changamoto sana kwenye maisha, vyanzo vya hayo matatizo sio wao. Sio wao. Na amna somo litakuwa linavutia sana kama hili, kwa sababu baadaye tutakuja kujifunza kwa nini hata Wachaga kila temu, kwa nini watoto wakizaliwa wanang'ang'ania kitovu kiende Moshi.
Kiende Moshi.
Na mama mkwe anakuwa mkali yani ulete kwa nini?
Yani anapanda juu kama hivi.
Kwani kitovu kitu gani?
Kwa nini?
Kwani tusikiflash chooni?
Why?
Kwa nini tusikichome?
Au tusikichome moto tu.
Mbona mama mkwe povu linapanda sana? Nini kiko nyuma yake? Umeona? Tutakuja kuviongelea vitu hivyo, vitu vyote baadaye ndio waga vinasababisha haya matatizo. Vinasababisha watu wakastaki kwenye maisha. Sasa cha kujiuliza, kitu gani ambacho kilimfanya mzee Tera aishie pale Harani? Kwa nini kilimfanya akae Harani? Kwa nini kilimfanya asifike Kanani? Kwa nini kilimfanya maamuzi aliyoyafanya Tera, kwa nini yaliwaathiri pia na wengine wote? Yalimuathiri Ibrahim, yalimuathiri Lutu, watu wote ambao walikuwa wameambatana naye, wote waliathirika kwa sababu tu ya mtu mmoja. Kuna vitu, kuna maamuzi ambayo yanaweza kaa yamefanyika, whether unayajua au hauyajui, lakini hayo maamuzi yaliyofanyika huko nyuma yana uwezo mkubwa sana ya kukuathiri maisha yako, na maisha yako yakawa na struggle nyingi sana sana. Unaweza ukawa unajitahidi sana sana kumwomba Mungu kwa habari ya mume au mke, lakini kumbe nyuma kwenu hakuna haruhusiwi mtu kuolewa. Na wakati mwingine tu kuna maspirit tu yanajithibitishia kwamba unataka kuolewa wakati sisi tushakuoa. Katika ulimwengu wa roho sisi tunakumiliki wewe, na katika ulimwengu wa roho hatukuruhusu uweze kusogea. Sasa hebu tuangalie kwa undani kitu gani ambacho kilimfanya mzee Tera kubakia pale Harani.
Kubakia pale.
Nasoma Biblia kwenye mstari wa kitabu cha Yoshua. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo hawakureveal kwa nini mzee Tera aliamua kubaki pale. Lakini ukisoma kitabu cha Yoshua mlango wa 24 mstari wa kwanza mpaka wa pili inaweka wazi. Some sasa.
Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaita watu wote. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto Maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakatumikia miungu mingine.
Umeona eh? Sasa kumbe huyu mzee Tera alipokuwa nchi ya Kaldayo anaenda Kanani, alipofika Harani alisimama kitu kidogo ili aweze kuiabudu miungu iliyoko pale. Na alipoiabudu ile miungu iliyoko pale hakuweza kuchomoka tena. Sasa huyu Yoshua anawasimulia wana wa Israeli, na ukiangalia ni vitabu karibu vitatu au vinne mbele, anasimulia, anawareveal, anawaambia sasa sikilizeni, kuna mbaba mnafahamu anaitwa Tera. Huyu Tera kuna wakati alikuwa anasafiri, lakini alipofika sehemu inaitwa Harani, huyu Tera akaanza kuiabudu miungu iliyopo kwenye hilo eneo. Alipoanza kuiabudu miungu iliyoko eneo, hakumwabudu Mungu wetu. Kwa chanzo cha Tera kuanza kustaki pale Harani ni kwa sababu alipofika pale Harani kuna namna akawa connected na miungu iliyoko pale.
Ya pale.
Na alivyokuwa connected na miungu ya pale, ile miungu haikumruhusu yeye kutoka. Na haikumruhusu tu yeye kutoka, pia na familia nzima ikastaki pale.
Hatari.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya sasali. Hicho kitu ambacho nakifanya leo kina uwezo wa kuathiri uzao wako wote. Kuna watu wanaweza wakashindwa kuvuka kwenye maisha yao kwa sababu ya maamuzi ambao umeyafanya. Kwa mfano, nilikuwa kama wiki tatu nilikuwa Mwanza. Kwa Mwanza kidogo, nilienda kama siku mbili nikarudi. Nilipokuwa Mwanza nikakutana na baba mmoja akaniambia, kwao wakioa mke wa kabila jingine, hiyo ndoa haitembei. Yaani hiyo ndoa haiendi. Yaani na walisikia wakadharau, wakasema hayo mambo ya
Mambo ya zamani hayo.
Mambo ya zamani yani.
zamani, mila desturi. Na Jimmy huko mjini huko upate mchaga mwenzako na hapo ni bahati.
We.
Unakutana huko na hehe, alafu unaoa.
Mtoto wa Tanga kidogo.
Sasa alipo wakadharau kwa sababu pia walikuwa ni wasomi. Kwa hiyo walivyokuja wakiwa huko wameendelea, wakaanza kuoa, wanaoa watu wengine nje ya lile kabila lao. Wako wakaka wanne kwenye familia. Katika wakaka wanne, wakaka watatu wote wakadivorce ndoa zao.
Ndoa zao.
Yaani wameoa, wamekaa muda mchache wana divorce. Na ukiangalia sababu za kudivorce zipo very reasonable, yani zinaeleweka, lakini wakadivorce wakawacha ndoa zikawa vile. Sasa huyo mmoja alikuwa ni mtu ambaye anafahamu Mungu, Kwa hiyo alipokaa akaangalia ile situation, akasema hii ni Harani yetu hii.
Akaona hapana.
Hapa nahitaji msaada. Sasa alivyoniona nimeenda kwenye msiba Mwanza, akanikuta kwenye msiba na sasa unajua tunaonekana huku siku hizi, akanikamata akaniambia, mtumishi, nahitaji msaada.
Napambana na hali yangu.
Yaani hapa nimebaki mimi tu ambaye ndo nimesalia kwenye ndoa yangu, lakini wenzangu wote wamevurunda, hakuna kinachoendelea.
Napambana na hali yangu.
Na mimi nikiangalia issue na shida, nikamwambia shida ni nini? Akaniambia unajua tuliambiwa kwamba hatutakiwi kuoa wa
Kuoa.
Kabila lingine.
kabila jingine. Kwa hiyo sisi tukaoa, na hapa ninavyokuambia ndoa yangu inachechemelea. Yaani ndoa yangu iko kwenye hatari. Yaani mwezi mmoja hapa la wiki, anything can happen.
Chatia maji. Mwezi mmoja huko.
Sasa nikamuuliza sababu hasa nini? Akasema sijui. Nikamwambia ina shida. Tulikuwa kwenye msiba. Kwa akaniambia sasa mtumishi, mimi naenda kuchukua chumba sehemu kabisa. Nataka warudi.
Upige touch.
Kuna watu wanajua kucheza na opportunity. Akaambia nakupiga lunch hapa alafu unakuwa ndo, akaambia haina shida.
Alafu nakuja chai.
Kwa tukaenda tunaomba. Spirit zikapanda. Na kitu kimoja ambacho kilinishangaza, zikasema babu yao alioa mwanamke wa kijiji kingine. Alivyooa mwanamke wa kijiji kingine, yule mwanamke akawa ana uchawi mkubwa kuliko wa yule baba. Kwa hiyo akaondoka akaiba uchawi wake akahamisha naye kwenye kile kijiji. Yule baba akasema kwamba kuanzia leo uzao wangu hauruhusiwi kuoa mwanamke wa nje. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwanamke aliyemuoaga aliiba uchawi wake akaenda naye. Kwa akatamka hilo neno kwamba uzao wangu hakuna mwanamke au mwanaume atakayeolewa nje ya hili kabila letu. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu cha kawaida sana, ni mila, ni vitu vya kawaida, babu atakusimulia, lakini yale maneno yamesimama katika ulimwengu wa roho. Hakuna anayevuka.
Kwenye eneo la ndoa. Nikamwambia hebu kaa, jaribu tuanze kuangalia kwa baba wadogo. Sasa alikuwa hajawahi kufikiria hicho kitu. Yaani anaanza kuweka majina baba mdogo, anamweka sijui labda anajaribu kuku, hakuna kitu. Yaani kwamba walienda vikakatika. Yaani amejaribu kuweka kila aliyeoa nje, hamna kilichoenda. Ila wote waliooa makabila yale, wamesonga vizuri.
Wale so.
Wamesonga vizuri.
Sasa unaweza kuona ni tatizo la yule baba limeleta huku. Yule baba anaweza akawa kama mzee ambaye ameenda kuwaweka watu Harani badala akaza.
Harani.
Kwa hiyo yule mzee tunaweza kumpa kama ni mzee Tera, lakini kwenye uzao wake watu wanapata shida. Sasa yule alijaribu kuhisi akajua, alafu akapata msaada wa Mungu. Wangapi ambao hawajui? Wangapi ambao hawajui? Wangapi wewe hujui hata huko kilichotokeaga huko kwenu hujui, lakini kila ukifanya kitu kina staki. Shida iko wapi? Lazima sasa hivi uanze kukaa, uanze kuangalia kwa umakini. Cheki familia yako, iangalie vizuri. Unajua kuna familia ambayo waga hawamalizi na hela. Wana uwezo wa kupata hela nyingi, lakini wanakufa maskini. Sio shida kupata hela kwao, ila ukiangalia historia nzima ya familia wanapataga hela, alafu hizo hela zinaondoka. Na wanakwambia mimi bwana nilikuwa nafunga baa. Yaani unajua ile, yani wana historia kwamba kuna wakati tulikuwaga na hela, lakini sasa hivi hamna. Na unakuta ni tatizo la familia. Maana yake nini? Kuna sehemu wapo. Sasa kuna kitu ambacho Mungu ilibidi afanye, kwa sababu kina Ibrahimu hawakuwa na kosa. Kina Biblia haisemi kina Ibrahimu waliabudu, ni baba yao. Sasa kama Ibrahimu hakuabudu, kwa nini Ibrahimu anapitia hayo mateso? Kwa nini Ibrahimu anazidi kukaa hapo Harani? Mungu akaona lazima afanye kitu. Na kitu alichokifanya Mungu ni kwenye kitabu cha Mwanzo. Tutasomea sasa kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
12:1-2. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Umeona eh? Kwa hiyo Ibrahimu hawezi kubarikiwa akiwa pale Harani. Mungu anamwambia, nisikilize Ibrahimu, nataka utoke. Na ukiwa unatoka, sitaki utoke peke yako. Nataka utoke na ndugu zako, nataka utoke na jamii yako, nataka utoke na wote waliokuzunguka, kwa sababu kuna sehemu nataka kukupeleka, na hiyo sehemu nataka kukupeleka ndiyo nilikuwa nataka kumpeleka babako, lakini babako alistaki kwa sababu ya hiyo miungu, lakini nataka utoke. Manake nini? Manake nataka kukudeliver, nataka kukufungua kutoka kwenye vile vifungo ambavyo vimekukamata wewe na ukoo mzima. Ila sasa ukiwa unatoka, usitoke wewe mwenyewe. Kama babako aliwaingiza na familia, nataka pia wewe ukitoka utoke na familia.
Usitoke na familia. Usitoke peke yako.
Usitoke, kwa sababu afu Biblia inasema anataka kukufanya kuwa mkuu. Watu wengi sana wanaopitia changamoto za nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, wengi waga wana potential kubwa sana. Wengi waga wana vitu vikubwa sana. Wengine ni watumishi, wengine ni wafanyabiashara kubwa. Shetani anaona hivyo vitu na akiona anachokifanya ni kuhakikisha anawarudisha nyuma. Sasa kitu Mungu alichomwambia Ibrahim, akamwambia sikiliza, ninajua kwamba babako alikuingiza hapo, na kwa taratibu za kiroho siwezi kukubarikia hapo. Kuna sehemu nataka nikusogeze. Na hapo nitakapokusogeza nikikubariki nitakufanya kuwa mkuu sana. Kwa chomoka na mke wako, chomoka na watoto, chomoka na ndugu, chomoka na jamaa zote, alafu muende huko ili mimi niweze kuachia baraka. Kama hamtoki hapo siwezi kuwabariki. Kuna watu ambao wanapitia changamoto hii na wamestaki kwenye hayo maeneo. Unaomba, lakini kama kuna vitu vina uhalali, Mungu hawezi kukubariki. Kuna namna ambavyo unatakiwa kutoka. Najua swali linakuja, ninatokaje?
Tokaje?
Tokaje?
Je,
Hilo ndo swali ambalo linakuja, ninatokaje? Tokaje? Maana hapa najua nimekuvuruga vizuri sana. Najua nimekuvuruga mno, maana umeanza kuona uhalisia wa vitu vinavyokuja.
Unajumuisha uelewa.
Anaunganisha doti.
Natokaje tokaje? Sasa namna ya kutoka tutaanza kuongelea wiki ijayo. Lakini sio tu namna ya kutoka, tutaanza kwenda kwa upana zaidi vitu vidogo vidogo ambavyo tunavifanya kwenye maisha yetu ya sasa hivi na namna ambavyo vinatuletea madhara. Nafikiri hivi vitu watu wanatakiwa kujifunza. Yaani lazima watu wanatakiwa kujifunza ili waweze kuweza kuviepuka. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, wiki ijayo tutakapokutana tena nitaenda kuexplain, nitaenda kufafanua kwa undani zaidi, lakini kuelezea namna ambavyo tunatoka ili kila mmoja baada ya series hii nzima uwe na uelewa. Alafu tuhame kutoka Harani tuende
Kanani.
Kanani.
Kanaani.
Yaani kutoka Morogoro twende Dodoma.
Tuende Dodoma.
Imekaa vizuri sana hiyo. Imekaa vizuri sana. Samu, una jambo lolote mtumishi?
Hapana, nimejumlisha nimetoa hapa kwa kichwa changu.
Jibu uliopata?
Tuongea baada kutoka hewani.
Haya, tunakushukuru sana kwa kuweza kumsikiliza vizuri mtumishi wa Mungu Sunbella. Kama utakuwa una swali, lakini pia kama utahitaji kujifunza zaidi, kuna namba ambayo itapita kwenye screen yako. Jose, nifanyie hisani namba. Yes. Naomba hiyo, umeona hiyo namba kwenye screen yako ni 0657 17 33 22. Unajua nifanyie tena hisani. Hii namba hiyo ambayo unaiona hapo, namba ambayo unaiona hiyo hapo, ukipiga utaweza kusetiwa appointment na mtu ambaye ataipokea simu na kukwambia ni siku gani ambayo unaweza kumwona mtumishi wa Mungu. Lakini pia kumbuka kuna social media za Reality. Naomba Jose unifanyie hisani hapo ili mtu ambaye anatazama sasa hivi aweze kusubscribe kwenye hiyo account. Yes. Na kitu ambacho nimekiona mtumishi wa Mungu Sunbella, watu kusoma ile neno The Reality of Christ Ministry inakuwa ni gumu. Kwa njia rahisi kwenye YouTube wakiandika Sunbella Kyando inakuwa ni rahisi sana kuliko kutafuta hiyo The Reality of Christ Ministry, inawapa shida kidogo.
Sunbella Kyando.
Kwa kama njia rahisi, wewe andika tu mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando, itakuja tu, utaiona, alafu utasubscribe, alafu itakuwa ni njia rahisi.
Peji itakuja.
Lakini hili ni kama niombe, najua moto ananitazama hapa, kama ukiweza kubadilisha ile brand pale juu ukaandika Sunbella itamata sana kuliko kuandika Reality. Ni mtazamo wangu tu akasema haya. Nakushukuru sana kutazama Chomoza Clouds TV, tutarudi hapa na Sunday Update. Mungu akubariki Sunbella.
Amina, asante sana.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Sama Sasali.
Amina. Asante sana mzee wa kanisa.
Tunarejea punde.